Hi there, karibu mtazamaji wa Kaskazini Mix. Jina langu naitwa Eve Christopher, hii hapa ni makala, lakini thank you so much kwa ambaye umesubscribe, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo basi don't forget to subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. Leo kwenye makala tutazungumzia ugonjwa ambao unaitwa chemba ya moyo, ambao pengine wewe umewahi kusikia lakini haujui kiundani zaidi. Sasa nataka tuanze kwanza kwenye swali ambalo najua wengi wanajiuliza, chemba ya moyo ni nini? Chemba ya moyo ni maumivu ya kifua hasa upande wa kushoto na hutokea wakati unafanya kazi au hata kama ukiwa umekaa tu, kama yenye kukubuhu, yani ikiwa imefikia hatua fulani mbaya. Na maumivu haya huambatana na kutokwa jasho na kukosa hewa, lakini pia maumivu haya huanzia upande wa kushoto na kuzunguka hadi mgongoni na hadi shingoni upande wa kushoto, na wengi huweza kuelezea kama vile kuna mtu kamkaba au kama tembo kamkanyaga kifuani. Sasa jinsi ya kutofautisha chemba moyo pamoja na magonjwa mengine. Maumivu ya chemba moyo yanatofautiana na maumivu mengine kwa jinsi mgonjwa anavyosimulia na sehemu yaliyopo. Kuna mtu kasema epigastric pain. Neno epi lina maana ya juu na gastric ni neno la Kilatini, maana yake ni mfuko wa chakula. Maumivu mengi ya vidonda vya tumbo hutokea juu kidogo ya mfuko wa chakula gastric na huzunguka kwa nyuma, na maumivu haya hayaongezeki kwa kumfanya mtu kama ilivyo maumivu ya moyo. Lakini kisababishi kikubwa ni moyo kutokupata damu ya kutosha na hatimaye kutokupokea hewa ya oxygen, na hatimaye seli za misuli ya moyo huanza kuathirika na hatimaye kufa, au baada ya kufa huathiri utendaji wa umeme kwenye moyo kusukuma damu vizuri. Damu kutofika sehemu husika kwenye moyo kuna matatizo mengi, lakini kwa watu wazima mara nyingi ni mafuta mengi ya cholesterol mbaya, na pia inaweza kusababishwa na magonjwa ya shinikizo la damu ukubwani. Panapokuwa na presha kubwa ya msukumo wa damu kunapunguza uwezo wa moyo kusukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, na hasa kabisa moyo wenyewe kushindwa kujilisha chakula cha oxygen, maana unapata kizuizi cha kusukuma damu. Lakini pindi unapoona umepata tatizo hili na dalili hizo ambazo nimezisema hapo awali, cha msingi wewe unatakiwa uende ukamwone daktari kwa ajili ya kujua afya yako inaendaje, ili mwisho wa siku usije ukatokewa na matatizo mengine makubwa ya kiafya zaidi. So na imani kuna kitu umejifunza. Sina la ziada kwa siku ya leo. Jina langu ni Eve Christopher. Don't forget to follow us on Instagram, Twitter and Facebook @KaskaziniMix. I'm out.